Masauti sasa sijui nitafanya nini. Eh. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Eh, Mungu usiniache. Sasa cameraman, kuja tafute silaha yoyote inaweza tusaidia. Kuja. Silaha yoyote. Tuweze ndio vita. Kuja, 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 kuja bana. Turudi huko ndani tuangalie kama tunaweza pata ndio mtu. Ndio mtu cameraman. Kama kuja bwana, kuja. Kuja cameraman. Ndio mtu anakojoa, ndio yule mtu anakojoa. Ametuona, anakojoa. Umemuona? Anakojoa. Ametuona kweli? Ametuona? Make sure tuone. Wewe ametuona.
Oya.
Ametuona. Kuja.
Ukamu. Nini kani Brayo? Kamu harakisha, harakisha kamu.
Sikia. We. Mungu wangu. We. We ndio Beka, ndio Beka amekuja mpira. Sisi bwana. Kuja. Come, come, come. Budu umetoka wapi? Come bana. Acha ujinga.
Tuape, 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 tuape.
Hapa tunaenda wapi? Ah. Come on, come, come. Relax.
Hey.
Tulia man.
Hey.
Bana umetoka wapi bana? Hivi nenda. Sasa nani anajua? Wewe umetoka wapi? Cheki bana, acha ujinga. Kama sisi asubuhi. Kuna shetani. Kuna pepo hapa. Cameraman, hebu mulika ndio hii. Kuja mulika ndio hii pepo, ndio hii pepo. Ndio hii pepo. Sefu wewe, toroka. Kuja twende, kuja twende. Twende bwana, twende, twende. Twende twende. Kimbia.
Wapi?
Hapa kama.
Huko hapana, huko ndo tumetolewa.
Umetoka huko?
Tumetolewa huko eh.
Ah, sasa.
Sasa turudi na huko.
Kuja twende, kuja, naona hapa meko ya mtu, kuja tukae huko. Kuja, sasa tukae. Kuja tukae hapa.
Ah, so manguo bana. Na kama kuna manguo ni.
Kuja, kuja tukae hapa.
Pita pita kamera.
Sasa hapa ni wapi? Kaa hapa, kaa hapa Beka. Wenyewe. Mtu anaishi kwa msitu.
Hey, yeah.
Sasa usikie Beka, hebu shika. Kichwa inaniuma. Shika hivi.
Nimechoka bana. Mimi nimepigwa. Kichwa yangu. Dada. Dada. Mlikuwa mna.
Jifiche cameraman, jifiche, jifiche. Wasikuone.
Leo wameenda wapi tena?
Sasa ni nini tena tunaenda kuambia mahali?
Ama wameingia huku. Hawapi.
Cameraman, come. Come twende, kuja twende. Kuja, kuja huku. Kuja. Kuja, kuja, kuja. Kuja twende, kuja twende. Sasa tuko wapi? Mungu wangu. Hai. Beka, sikia, sikia, acha nikwambie. Nisikilize, kuna watu walikuwa wamekumisi sana. Jana nimekuwa na watu live.
Uko live?
Eh. Watu kaniambia nikuja na Pastor Ken, Pastor Joshua. So nimeamka asubuhi.
Watu bado wanatufuata.
Sikia, nimeamka asubuhi. Nimengoja imefika saa 1 sijapata mtu yoyote. Hakuna pastor amekaa.
So niko nakuja mtafuta peke yako. So mlikuwa mnapiga simu kama mko wapi? Eh? Tafadhali jaribu kuambia watu mahali ulikuwa.
Bwana, nimepigwa bwana, nimetoka hadi madamu.
Sasa useme mahali ulikuwa wapi? Hii ni damu yenye iko hapa.
Sasa si nilikuwa nani bwana? Ni damu.
So nakuuliza ulikuwa wapi? Mimi nimepata simu, ulikuwa wapi?
Si hapo pale nimeona ukikimbia.
Nikikimbia sasa
Wewe bwana unajihatarisha kwa sababu yangu.
Sasa Beka nikuache wewe. Kumbuka venye umenisaidia bro.
Unaniacha tu.
Wewe ni bro yangu. Sasa ni heri mimi nikufe lakini ubaki.
Unaniacha tu. Sasa unataka tukufe wote.
Heri wewe unizike bana. Unasikia, heri wewe unizike.
Sasa hapa kitu iko tunafaa tafute njia ya kutoka hapa tuende home.
Nisikilize. Hapa the safer place. Unaona kuna mtu anaishi hapa. Nisikilize, hapo ndio inafaa uambie watu ulikuwa wapi. Unaona after hapo ndio tafute njia ya kwenda huko. Sikia, hii ni safe place najua. Imani yangu ina hapa ni safe. Sikia, relax man.
Ngoja nichunguze rada alafu nakama.
So guys, hello family, hello Beka Clan. Are you okay? Tumeingia at least Mungu ni nani, tumepata Beka ndio huyu hapa. It seems to be bado ako, ingawa kuna maumivu fulani. Beka usiende huko bana. Huyu jamaa tena atachukuliwa ni nini? Hebu come, relax. Come. Cheki man. Utachukuliwa, acha mchezo.
Siwezi chukuliwa, naangalia. Kuja tuende hivi.
Ai Beka bana, relax. This is a safer place bana.
Sasa watu jamaa wametufuata mpaka hapa.
This is a safer place. Tumewacha huko juu. Tena unaenda huko unaenda wapi? Sisi wenyewe inafaa tuanze kutafuta kutrack barabara ya home, unaona?
Sasa tulale bwana. Tulale.
Sasa unalala mahali hujui Beka, acha mchezo. Ni kwani umechanganyikiwa?
Sikuchanganyikiwa, nimechoka.
Baba, ni katika jina la Yesu mfalme wa amani tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Baba, angalia tumemleta kijana Beka mikononi mwako Jehova. Kamuonekanie Jehova, kamuinue Jehova kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tunakutukuza siku ya leo tukisema ni asante. Tunakushukuru Jehova kwa miujiza ambayo umetufanyia Jehova. Mpaka kutufikisha kijana Beka mikononi mwetu Jehova. Tunakutukuza, tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Kamuonekanie katika mambo yako Jehova. Wakati ambapo ataenda hospitalini Jehova, kawe ukuwe daktari wake Jehova. Kamtibu Jehova kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Nisiloomba Jehova kashuke siku ya leo kukuja ukatuombee. Ni kwa pendo la Yesu naomba tukiamini, amen. Beka, sikiliza tafadhali, ambia watu ulikuwa wapi, unaona?
Hello guys. Cameraman uko aje? Uko poa? Wafimo uko aje?
Mimi niko fiti, ni stress tu.
So guys, niliweza kuchukuliwa. Wakaniweka kwa shimo, nilikuwa nimelala kwa shimo 3 days.
Kwa shimo?
3 nini.
Shimo gani? Unajua nimekuja nikaingia kwa shimo fulani hivi na kuna nyoka juu. Nyoka kubwa.
Shimo. Nimekuwa kwa shimo.
Hiyo nyoka shimo ndio.
Nimekuwa kwa shimo. So, sasa hapo ananiweka pale, kuna mahali juu, je, hiyo shimo kuna surface ya juu. So hapo ndo alikuwa ananichukua ananifinya finya. But mimi sikukubali. Nimepigana na wao. Hadi nimetoa madamu ndo hizi. Zimeanza kukauka. Hata venye nimeona
Relax, relax, relax. Wewe ongea na fans, naenda kuangalia, sawa? Relax, mimi sasa hivi I'm disikia Beka, relax.
hapana.
Wewe sasa una nguvu. Mimi bado niko full, hebu relax. Kama na hebu usitoroke Beka please.
So guys, hapa kuna insecurity.
Kaa tu hapa narudi.
Cameraman, si to help ba. Brayo, nini kinaendelea kwa mbele? So guys, endeleeni kutuombea. Endeleeni kuniombea. Sijui kama juu kuna usalama. Juu kuna usalama kweli? Kwa juu kuna usalama? Mbona mtakuwa kama mmeteveza?
Ndio.
Ndio, si ndio?
Muongee na fans wako.
So guys, acha tufike nyumbani kwanza.
Kwanza sikia. Before tuende. Sijakwambia.
Shika.
Watu wakupendi Beka.
Shika, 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 shika hii, shika hii.
Sikia nikwambie. Kuna team Beka. Sikia, siko na Beka Clan. Hakuna mtu anakupenda Beka Clan.
Nini?
Imagine jana nimekuwa nikitafuta pesa ya matanga, si ndio? Nilikuwa natafuta fare kuja kutafuta. Pesa nilipata peke yake ni only 300 shillings. 300 sijui ndio inaenda kuni contribute kwa matanga, sijui ndio inaenda kunini kunipea fare. Fare kuja huku ndio tumetumikia fare mingi sana na 300.
Mpata?
1 2 3 300 shillings. Mtu alikutumia ni Catherine, sijui na nani, kuna wengine wawili nitakuonesha. Hao ndio walikutumia do peke yao.
Hao wengine mimi sijui. Sijui kuna Beka Clan watu wangapi. So mahali niko.
So, hello Beka Clan, mko aje? Mko poa? Mimi nawasihi tu tusupport kijana. Kijana alipata msiba. Alipata msiba na kufiwa na mtu wa karibu si kitu poa. Nafanyanga mtu nachanganyikiwa sasa hivi. Mazishi wanazika Wednesday. Wanazika Wednesday, so by anaenda kuleta siku gani?
Si ni Tuesday. Wanaleta Tuesday then was Wednesday.
So inafaa mambo za nani, mipango ziko lakini pesa zimekosa. So kama unaweza saidia mahali, Brayo kwenda kutatua mambo zake. Team Beka Clan. Team Beka Clan, Team Brayo. Tusupport kijana, tusupport kijana. Unajua ni afadhali ukose kumsupport zile masiku zingine, lakini sasa ni wakati wake mgumu, msaidie. Hata wewe ukitaka shida siku nyingine utapata usaidizi kwa sababu Mungu atakumbuka kuna siku pia na wewe ulitaka usaidizi na ukasaidia mahali. So Brayo, muongelesha Beka Clan, subiri matokeo. Mimi najua kuna watu kadhaa watakusaidia.
Sasa ina shida. Kitu ya kwanza ni before hiyo mambo tumeongelea, but sasa venye sababu umeshaongea umemaliza, tafuta njia kutoka hapa.
Tafuta huku kwanza.
Tunarudi huko ama tuteremke tu hivi?
Mimi nimeona kanjia, nimeona kanjia huko.
Na nikuulize, kwani ulikuwa mkushika umevaa viatu?
Ama jamaa alikuwa anataka kuna nini kuniingia nyuma bwana.
Wallahi. Wa mapididi. Kitu twende basi. Kwani mapididi ni sawa.
Kama uko salama. Una nguo extra hadi jacket hivi. Kama unaona jacket. Ni padi hiyo reflector ni vayo basi.
Sasa shika. Na tumekimbia kimbia na venye inafanana. Sikia, sikia, sikia. Wewe bwana. Bwana mkaa.
Kama saidia cameraman.
Hebu kama.
Saidia cameraman, Beka.
Ndio place ulikuwa unatesewa bana.
Beka cameraman. Hebu saidia cameraman, saidia cameraman. Naona kuna shida. Sijui nini inamsumbua.
Kama bana unajua kunywa chai bana. Unajua tutakunywa chai Beka kutoka asubuhi.
Unajaribu.
Maybe ni njaa yake, njaa inamsumbua.
Njia kwenda ni gani?
Sasa mimi sijui twende na hii. Twende na hii njia.
Hivyo kweli.
Ni wapi?
Hii sasa ni ya kwa. Hapa kuna.
Sasa uko chini na naruka. Tupite hivi. Pite hivi. Sawa, shika. Kama tuende, kuja tuende.
Maana wewe unarukaje haraka haraka manzano hapo.
Hebu kuja harakisha pole pole. Basi ndio nje tumekuja naye. Hebu kama. Kama tuende, kama tuende cameraman.
Saidia makamera. Sasa. Wapi?
Kuja tuende, kuja tuende. Ndio nje tulikuja naye.
Ndio hiyo.
Wapi? Pana ndio nje tumekuja nayo.
Huko.
Eh.
Wewe unataka nimkuja nao, mimi nataka kutoka kwa hiyo na.
Sasa tumekuja nayo tunatoka nayo. Hebu kama.
Mimi naona ni zoom sana.
Cameraman kama. Kuja. Kuja tu, kuja, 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 kuja.
Oh.
Kuja tuende hivi, kuja tuende. So family, ndio hivyo, Beka amepatikana. We are looking the way forward, tutatoka hapa. Na hata kufika huko mahali tunaenda hatuna fare. Beka, utakutembea na reflector hadi home. Hakuna fare. Fare tulikuwa nayo tumemaliza.
Na tufiki kwani man.
Unadhani ni home ni hapa? We have 10 kilometers tufike home.
Tena hivi.
Kuja kuja tuende. Come tuende.
Hapa kuna
Kuja. Hii ndio njia.
Kwa hii ni njia.
Sasa hakuna njia nyingine, si ndio njia? Kuna njia nyingine. So family, so Beka Clan nimemanage kupata Beka. Keep praying for us, mtuombe. Kwa sababu Beka nimempata ndio huyu. Alikuwa in a bad situation but Mungu ametuonekania, God ametuonekania, nimempata. I think Mungu naye ni nani amenijaribu. Kwa wale ambao walinitumia, kuna wale walituma so tatu, Catherine na wenzako. May God bless you, Mungu akuonekanie, Mungu akubariki mahali popote huko. Umeng'ang'ana. Hata kama hiyo pesa ingenisaidia mahali pa mazishi, lakini haijanisaidia popote pahali pa mazishi. Imenisaidia kupata kijana wenyu. Huyu kijana wenyu Beka Clan, nimeng'ang'ana nimempata. Kuna wengine walikuwa wananiuliza Beka ni nani, unaona? Kuna watu ambao wanatufuatilia but hawajui sisi ni nani. Unaona, unajua hivyo Beka? Kuna watu wanatufuatilia but hawajui wewe ni, hawajui mimi ni, mwingine anasema mimi ni Bra, mwingine anasema wewe ni Beka, mwingine anasema mimi ndo Beka, wanasema wewe ndo Brayo.
Walisemanga wewe ni walisemanga wewe ni bra.
So mimi ndo Brayo aka Brianreality Show.
Naenda wapi cameraman?
Huyu ndo Beka aka Beka Vlog ama Beka Official TV, ndio huyu sasa, ndio huyu kijana wenyu Beka, na mimi ndo Brayo. Kuna wengine wanauliza uliza. So thank you God. Na ningedhani Beka uko na nguvu ya kuimba. So wacha mimi niombe ombe then we go.
Tuombe tu tuende. Omba tuende.
Baba, ni katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Tunakushukuru Jehova, tunakuinua Jehova. Wakati huwa jioni, wakati njema Jehova, umetuonekania tangu asubuhi mchana yote Jehova. Si kwa uwepo wa binadamu yote Jehova, ila ni kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asante Jehova kwa kuniwezesha kupata kijana wetu Beka. Nakushukuru Jehova, tunakuinua. Tunasifu jina lako tukisema wewe ni Mungu. Wewe ni Baba mwema katika maisha yetu. Umetubariki Jehova, umetuinua. Kila pepo, roho za kishetani ambazo zituandama katika safari yetu, wakati ambapo tutakuwa tunaondoka tukienda nyumbani Jehova, kila roho za kishetani ambazo zitakuja kutuandama na zikemea siku ya leo zikaweza kushindwa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tunakuinua siku ya leo tukisema na asante. Asante kwa uwepo wako Jehova. Asante kwa kutuletea kijana wetu Jehova. Tutaendelea kusifu kwa jina lako Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Ni kwa haya machache ambayo nimeomba. Pale ambapo sijaomba Jehova, kashuke siku ya leo ukaje ukaniombee. Ni kwa pendo la Yesu naomba na hata nikiamini.
Amen.
Amen. Thank you very much. I think tutaendelea na safari.
Azime.
Sikia, tuko na 10 kilometers ndio tufike humu.
Sasa azime tuende.
Mahali tutachokea, fani mwenye itakuwa naye, nampigia simu namwambia tumekuwa mafea, unaona? Mwenye atatuma ni sawa, mwenye atatuma it's alright, tutajaribu mpaka wenye tafika, mpaka tafanyika, mpaka mahali tafika. So camera.